Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema serikali inatarajia kutoa ajira kwa vijana 12,261, ambapo miongoni mwao wanawake ni 6,130, wanaume ni 4,905 na makundi maalum ikiwa ni 1,226 kutoka katika mikoa ya Geita, Tabora na Tanga. Hayo ameyaeleza wakati akizindua mradi wa kuwawezesha vijana kujikwamua kiuchumi kwenye maeneo yaliyopitiwa na bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki wilayani Bukombe mkoani Geita, ambapo amewataka vijana kutoka katika mikoa hiyo kuchangamkia fursa hiyo ya kiuchumi.
Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuzindua mradi wa kuwezesha vijana kiuchumi kupitia mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki EACOP. Mradi huu umeambiwa kuwa ni mradi mkubwa wa bomba la mafuta unalojengwa kwa ajili ya kusafirisha mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga zaidi ya kilomita 1443 kwa ajili ya kusafirisha mafuta hayo ili yakauzwe nje ya nchi. Mradi huu umepangwa kuwafikia vijana kama mlivyoambiwa 12,261 ambao miongoni mwao wanawake ni 6,130, wanaume 4,905 na makundi maalum ikiwa ni 1,226 katika mikoa ya Geita, Kagera, Tabora pamoja na Tanga. Kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania na kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania, naomba nitoe shukrani za dhati na pongezi nyingi kwa kampuni ya mafuta ghafi. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kuona kuwa kuna umuhimu wa kuuzindua huu mradi ili yaanze kuonekana yale ambayo tumekuwa tukiyahubiri kwa muda mrefu. Aidha, niwashukuru sana Wizara ya Nishati chini ya Katibu Mkuu Frichesi Mramba pamoja na kampuni yetu ya serikali TPDC chini ya mtendaji wake Musa Makame na taasisi nyingine zote kwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii hususan kufanikisha shughuli hii ya leo. Nawashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa mimi mwenyewe kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa sababu kunialika kuja hapa manake ni kwamba mmenipa kazi nyingine ya kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa yale ambayo tutakuwa tunayafanyia kazi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati natoka Kome, maana jana nilikuwa Kome kule kwenye kisiwa, nilitumwa na Mheshimiwa Rais huko, nikamjulisha juu ya ratiba tutakayokuwa nayo hapa leo. Amenituma salamu nyingi sana kwenu ninyi wote wananchi wa Bukombe na wale mliotoka mbali. Anawatakieni kila la heri kampuni ya EACOP, Wizara ya Nishati, na ameniambia niwaambie kuwa anayo matarajio makubwa sana kwamba mradi huu sio tu utakuwa wa kuwasaidia wananchi kuondolea umaskini, lakini utatafsiri kwa vitendo dhamira ya serikali ya kuinua uchumi wa nchi yetu. Kuwashukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Viongozi wetu hawa wamekuwa na nia ya dhati na moyo wa uzalendo wa kuendeleza na kusimamia kikamilifu mradi huu wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kwa maslahi mapana ya nchi zetu hizi mbili. Nimejulishwa kuwa hapa utekelezaji umefika 65%. Utekelezaji huu usingeweza kufikia kama viongozi wetu hawa wawili wasingekuwa na msukumo mkubwa wa kutekeleza jambo hili. Leo tunatarajia kama alivyosema mtendaji wa EACOP kwamba itakapofika mwezi Julai mwakani, yani mwezi mmoja, kipindi kama hiki mwezi mmoja nyuma, basi mradi huu umekamilika, na hii itakuwa hatua kubwa sana katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Na kwa kweli niwashukuru sana sana EACOP kwa kweli kwa kazi kubwa mnayoifanya. Naomba mnifikishie salamu kwa management.
Sasa leo tupo kwenye mradi huu mwingine wa kielelezo, huu mradi wa bomba la mafuta crude oil pipeline ambayo inajengwa hapa Afrika Mashariki kutoka Uganda mpaka hapa Tanzania. Mradi huu umekuwa na manufaa mengi makubwa kama jinsi ilivyo mingine pamoja na maeneo mengine. Katika wizara yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu unayosimamia na Waziri Mkuu kwa niaba ya Rais, mnatambua kwamba kulikuwa na changamoto kubwa ya ajira. Tatizo hili mmelitatua kupitia miradi hii mikubwa ya kimkakati, lakini pia tumeendelea kuajiri katika upande wa serikali kwa ajira za serikali ambazo zimetolewa ni zaidi ya ajira 100,000 na kitu zimetolewa na upande wa serikali, ambapo waajiriwa na waguswa na wanufaika ni vijana. Lakini tumeona kwenye miradi hii ya kimkakati zipo ajira za moja kwa moja na zipo ajira za kudumu ambazo zimezalishwa kwenye miradi hii, nazo imekuwa manufaa makubwa kwa vijana.
Lakini pia yapo maeneo mengine ya private sector. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mgeni rasmi, katika private sector ni Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa maagizo yake mahususi na maelekezo ya utekelezaji ya ofisi yako wewe na Waziri Mkuu, mlituelekeza kwamba vijana wa Tanzania wanayo heshima kubwa kwa kuwa ndiyo nguvu kazi ya taifa. Vijana wa Tanzania ndio rasilimali ya msingi ya ujenzi wa taifa hili. Mkatuelekeza tuhakikishe tunatengeneza sera na sheria rafiki za kuwasaidia vijana kokote nchini waweze kupata fursa. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha wizara zote za kisekta katika mwaka wa fedha zinapopewa fedha za bajeti wahakikishe vijana wanakuwa wanufaika. Moja ya wizara zilizojieleza ni Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Rais alizindua sera ile ya elimu na mtaala mpya wa elimu mwaka 2023. Katika sera ile inaelekeza vijana kuweza kutengeneza fursa ya elimu ambayo itawasaidia kujitegemea, kujiajiri na kuajiriwa. Hayo yamefanyika, lakini hatua ya pili aliongeza fedha kutoka shilingi bilioni 654 mpaka bilioni 788 kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi waweze kupata mikopo ya elimu ya juu na kwenda kusoma. Awe mtoto wa maskini, awe mtoto yoyote, hata hapa Bukombe wamepata manufaa hayo.